Ni ujumbe wa John Heche ambapo naweza nikasema ni TANZIA. Edwin Isaac Mbilinyi Mtei amefariki dunia. Sasa John Heche ameandika, tumepokea taarifa kwamba muasisi wa chama chetu mzee Edwin Mtei amefariki dunia usiku wa leo tarehe 19 mwezi wa kwanza 2026. Chama chetu kitatoa taarifa rasmi ya chama kesho asubuhi. Tunachukua nafasi hii kutoa pole sana kwa familia ya mzee Mtei, ndugu jamaa na marafiki. Chadema imepoteza moja ya nguzo imara sana za chama chetu. Tutamuenzi mzee Mtei kwa mema yote aliyoyafanya kwa chama na nchi yetu. Pumzika kwa amani mzee Mtei. Ameshare hapo picha, ilikuwa ni familia ya mzee Edwin Mtei wa Tengeru Arusha. Inasikitika kutangaza kifo cha baba yao mpendwa mzee Edwin Mtei kilichotokea usiku wa tarehe 19 Januari 2026 huko Arusha. Mipango ya mazishi inafanyika nyumbani kwake Tengeru Arusha. Ngoja sasa nianze kupitia baadhi ya comment. Mmoja kati ya wadau ameandika huyu sasa ndo apumzike kwa amani. Mtu mwingine ameandika lala pema baba yetu, asante kwa maisha yako hapa duniani. Mtu mwingine ameandika mbuyu umeondoka, champion karudi kwa Mwenyezi Mungu. Mtu mwingine ameandika huyu ndo wa kurest in peace na sio wengine. Mtu mwingine ameandika pumzike kwa amani, ila hili liwe funzo kwa vijana wenu ambao kila siku huwa wanafurahia vifo vya viongozi wa vyama vingine. Kifo ni ibada na kila mtu atapitia. Muwakanye vijana wenu waache tabia za kufurahia vifo wakati kwa wengine ni simanzi. Mtu mwingine ameandika RIP mzee wetu. Mtu mwingine ameandika raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani babu yetu Mtei. Mtu mwingine ameandika apumzike kwa haki, apumzike. Naona wengi wananungunika kwa kumlilia mzee Mtei. Ngoja niangalie hapa kwenye peji yao ya Chadema kama kuna taarifa yoyote ambayo imetolewa. Naona hii hapa taarifa ya Chadema imetolewa. TANZIA, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinasikitika kutangaza kifo cha muasisi wa chama na mwenyekiti wa kwanza wa chama mzee Edwin Mtei. Mzee Mtei amefariki usiku wa kuamkia leo Jumanne Januari 20, 2026 nyumbani kwake Tengeru mkoani Arusha, ikiwa ni siku moja kabla chama hakijaadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa kwake, ambapo Januari 21, 1993 mzee Mtei alikabidhiwa cheti cha usajili wa Chadema. Taarifa zaidi za taratibu za maombolezo, kuuaga mwili na mazishi tutazitoa baadaye leo. Chama kinatangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera ya chama zitapepea nusu mlingoti. Amepigana vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya mzee Edwin Mtei mahala pema peponi. Imetolewa leo Jumanne tarehe 20 Januari 2026 na Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.